Tumekabidhi leo tairi kwa ajili ya gari la RTO ambazo zina thamani ya shilingi 500,000 kwa ajili ya matumizi ya lile gari, linafanya kazi za umma, na kama kanisa tuna ushirikiano pamoja na vyombo vya ulinzi wakiwemo usalama barabarani kwa mambo mbalimbali yanayowezekana kuwepo. Tunapokuwa na uhitaji sisi tuna uwezo wa kuwaona ofisi yao wakashirikiana na sisi, lakini sisi pia tuna uwezo wa kushirikiana na wao, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia vitu kama hivi, kwa sababu huduma wanazozifanya ni kazi za umma, zinatuhusu sisi sote. Kwa hiyo ni vizuri kanisa kuwa na mahusiano mazuri na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia hata kwa ajili ya taasisi mbalimbali za serikali.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita na kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Geita, naishukuru sana kanisa lenu kwa sababu kwa namna moja na namna nyingine ile gari lilinunuliwa na kamati ya usalama barabarani ya mkoa, lakini ilikuwa na rangi tofauti.
Ndio. Mm. Mm.
Imeshughulikiwa pale katika gereji yenu, imepakwa rangi, wamemaliza. Licha mwanzo wakati nilikuja nikaomba beacon, lakini baadaye ikawa wakatokea watu nao wakatusaidia tukapata beacon.
Mm. Mm.
Lakini pia kwa namna nyingine mambo mengi kama vile chuo kilivyo tunaendelea kusaidiana kwa sababu kile chuo mali yangu, mimi ndio msimamizi mkuu wa kile chuo.
Mm.
Na nakwenda naangalia hichi chuo kiko hivi hivi. Kwa hizi tairi mlizotupa mmetupa wakati mwafaka, kwa sababu hata zilizokuwa katika gari zilikuwa zinaendelea kuchoka. Na hamna mtu anaotusaidia sisi kama sisi polisi, mambo yote hatuwezi.
Mm.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa niaba ya kamanda na kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Geita, tunashukuru sana kwa msaada huu.
Mm. Mm.
Basi siwe hata kama kuna msaada mwingine siku nyingine iwepo.
Ndio.
Sio mbaya, sio gari, hata vitu vingine.
Ndio.
Hata unajua unaweza ukaja ofisini pale ukakuta watu kompyuta yetu imeungua bwana, mimi ninayo kule labda laptop yako chukue na nini, fanyeni kazi, kwa sababu ukichukua pale inakuja moja kwa moja kiofisi na mnatupa na barua kutoka kwenu, na sisi tuna wajibu kuwaletea barua ya pongezi.
Eh, sasa ndio.
Kwa hiyo sina budi kuwashukuru sana, asanteni sana.
Sasa.